Waka huko. Ehe, haya ilikuwa kuwaje? Mke wangu, huyu mtoto hii mila amepata wapi? Hii mila aliyokuwa nayo mimi bado inanichanganya kwa sababu nimechunguza kikeni kwenu, kiumeni kwenu, kikeni kwetu, kiumeni kwetu. Hakuna hata mmoja aliwahi kupewa talaka akiwa mdogo kama huyu. Huyu inakuwa kwaje mpaka kupewa talaka?
Lakini mume wangu, sasa hivi sio kuuliza kwamba huyu mtoto mila ameitoa wapi. Huu ni wakati wa kujadili hii talaka.
Wende Mudiwei. Wende Mudiwei. Nimekwambia achana mpango wa kumfuatilia yule chau. Uwe mwanzo na mwisho. Sihitaji hilo swala.
Samahani bro, utakuwa umenifananisha mimi huyo chau simjui.
Ah. Au mpaka nikutajie jina la Vati. Si ndio?
Vati.
Mnapachika tu watu majina alafu kuwajua hamjui, si ndio? Sasa hiyo mwanzo na mwisho.
Hilo hata sio jambo gumu. Kwa sababu mila mimi inanichanganya. Nimeshangaa mpaka kwenu kule wengine wanakufa kule wakiwa na meno yao. Hakuna hata mmoja aliyewahi kupewa talaka akiwa mdogo. Wewe mwenyewe halikadhalika vile vile kwetu umeangalia kikeni kwangu na kiumeni kwangu. Hiyo mila haipo. Huyu imekuwa kwaje makamo haya hata deni dukani hana, leo anapewa talaka. Kulikoni?
Sawa, naelewa. Lakini ndo tujadili, lishatokea, maji yamemwagika mume wangu, hayazoleki. Tutafanyaje sasa?
Tatizo linakuja. Huyu mtoto hasemwi, hapigwi. Yaani kiasi kwamba nikisema labda piga yule ndo mama yangu tayari nishakutanisha donda la pua. Lakini huyu bwana yeye kupigwa anapigwa, kusemwa anasemwa kwa kila jambo. Hii mila imekuwa kwaje?
Sasa mambo ya Salange ya kupigwa yanahusiana na nini? Na hapa tunalizungumzia swala la talaka. Sasa hata kama tukiongelea huyu anapigwa huyu apigwi, haileti maana.
Kwa mke wangu natambaa vizuri sana. Kitunguu. Kitunguu. Hebu nenda hapo ndani kalete peni na karatasi. Kwa sababu nahitaji sasa tulijadili swala la huyu bwana. Kuna ujumbe ambao nataka niuandike ili mimi kwa kishawazo wafanyaje nampelekea hapo.
Hiyo shangazi.
Vipi mzima lakini mwanangu?
Mimi mzima ni mzima, lakini naweza nikasema sio sana wala mna uzima kutisha, kwa sababu kama ulivyosikia.
Wangu ukijaga haunaga hata kusema leo safi au leo nzuri, yaani wewe kulalamika salama au sio salama. Sasa nani ataitwa salama jina lako sasa hivi? Mwanangu, eti nimesikia umeacha mke, eti kweli?
Ni kweli. Na kilichosababisha niache nadhani wewe mwenyewe unajua.
Tosha sana hiyo. Hebu kwanza.
Kosa mimi ndo nipeleke hii.
Wewe nisaidie kwanza kuupitia, labda pengine kuna sehemu nimeikosea ili tuweze kuifanya marekebisho.
Mume wangu. Mume wangu.
Ni lile la mtoto kupewa talaka au ulikuwa umepanga tangu mwanzo?
Hata mimi mwanzo nilishtuka hivyo hivyo kwa sababu kwa kitunguu.
Nisamehe mume wangu, naomba unisamehe sana. Si unakumbuka nilikaa muda mwingi sana tangu nilipompata mwanangu Salange.
Taratibu, tusijaze watu, pole pole, sisi watu wazima ehe.
Niliteleza mume wangu, nikaenda kwa mtaalamu. Naomba unisamehe mume wangu, ndio nikampata mtoto wangu Kitunguu.
Kwa mtaalamu huko anapatikana kitunguu, wakati unafahamu kabisa mila zetu haziruhusu hospitali, mganga kienyeji, sijui kwenye maombi, sijui kwenye vikolo, hivyo vitu haviruhusiwi. Sasa wewe umekwenda pasi na kunishirikisha, mategemeo yako nini? Sawa, nimekuelewa. Sasa nendeni ndani mkapumzike, nipe muda wa kufikiri, wala usijali.
Kweli kinanitoa machozi mume wangu.
Ndio kitunguu kilivyo. Mimi kinanipa huzuni kila wakati, kila nitakapokata na kiogopa. Wewe umekikata sasa, matokeo yake ndio hayo. Kwa hiyo tafadhali nakuomba mke wangu, usikae kitako ukilia. Nendeni ndani mkapumzike, tutajadili vizuri hayo, wala hakuna shaka.
Mwanangu, ina maana mimi ndo chanzo cha kuachisha ndoa yako wewe na mkeo? Ha? Mwanangu, nimekuja kwako kukusalimieni, sio kuachisha ndoa yako. Yaani sijapenda kabisa hicho kitu kilichotokea. Na unajua kabisa mimi ndo baba yako ndo mama yako. Yaani sijapenda. Kwa nini?
Shangazi, mimi nadhani juu ya hilo mimi nimeona maamuzi hapo sahihi, kwa sababu siwezi kuvumilia kwa kitu kama kile. Ikiwepo wewe ndo mama yangu, ndo baba yangu, ndo kila kitu wewe.
Mimi sijakataa. Sasa hata kabisa, kwa sababu hata mara ya kwanza mlikuwa mnatafutana huko mpaka mkaelewana, ulifika hivi, tulikaa hapa hapa mwanangu. Ukaniambia shangazi, nataka kuoa. Nikamwambia nataka kuoa mwanangu? Eh, haya oa. Mlivyokubaliana. Na leo tena kwenye kuacha tumekaa hapa hapa. Shangazi, mimi nyumbani kubaya, mke nimemwacha. Sababu ni sijakataa mwanangu, ila mimi mtu mzima, alafu najitambua, naelewa nifanye kitu gani au nisifanye kitu gani. Ila nilikuwa nakuomba mwanangu, naomba kwanza nifikirie, alafu nitakujibu. Sawa mwanangu, niache nifikirie mwanangu.
Sasa hivi
Wewe uogopi eh?
kinachowachekesha ni mmeona kitu gani hapa mpaka mkacheka? Kipi kipya?
Hivi unamuelewa huyu? Hata simuelewi. Bibi katika maisha ya kuhusu huko. Hivi wewe, sisi tunacheka na kwetu. Wewe kina kuhusu nini?
Amkuyaona wakati wote huo mpaka nimepita mimi ndio kicheko kimewashika. Kinachowachekesha ni nini?
Mimi ananichanganya, ananichukua akili zangu. Nifunge hapo nimwache vipi? Shogangu fungua. Hivi mama yetu mtoto mwenyewe kilikoroga tunamwashia moto. Sema sasa mpita njia. Hivi funguka mpe yake. Umeniruhusu? Nimekuruhusu. Umeniruhusu? Nimekuruhusu shogangu, funguka. Kaa nyuma, mimi niko mbele.
Bibi, yako tunayo mengi tunayajua. Kama tukaa kimya.
Yaongeeni, maana mkikaa nayo mtapata kansa za mwili.
Kasa za mwili. Alafu unaongea umejikausha kabisa mwenyewe. Unajiamini. Tunajua kama umezaa na mganga wa kitunguu wako upo nyonyo.
Ulitakaje kwa mfano? Inawahusu. Umbea tu umewakalia. Kutwa kucha vijola hivyo hivyo havikauki, kauka nikuvae.
Ni kweli
Hamna hata nguo ya usiku ya kwenda kwenye harusi. Yaani hapo mkialikwa kwamba muende kwenye harusi, yani mna vijola. Mkianza kuvianika mwanzo wa kamba hadi mwisho wa kamba. Mmekalia umbea wasichana, hamna haya.
Ni Subiri, muone mbele ucheza nyuma utikisiki, wewe uogopi.
Yatawashuka mwaka huu.
Kwenda. Haijulikani tumbo liko wapi, shapu liko wapi, kwenda huko.
Kawajambishe babu yako kijijini babu wewe.
Nenda bwana eh.
Na mtaota magaga mwaka huu yatawashinda.
Una haya.
Mnamjambisha nani? Kamjambisheni babu yenu kijijini.
Kwenda.
Nendeni huko, vijola vimewakauka, kutwa kucha kauka nkuvae. Mtajijua mwaka huu.
Uchulo.
Ha, kwa kuwa mimi sifagiagi au?
Ah, naona mwenye nyumba leo mapema tu.
Ah, vipi lakini huko ulipotoka?
Ah, uko safi sijui hapa.
Ah, bora hata ulivyofika, maana mwenzako hapa mimi hata sielewi. Tumboni huku tena wadudu washaanza kunifanyikua. Vipi kama una kidogo una nanilio hapo riziki tupike, maana njaa inaniuma. Oh, tutoe kitu hapa maana na hali mbaya.
Oh. Sawa bwana, mimi natoka.
Aya.
Safi. Maana mida hii tu ushamaliza kufagia.
We, he, mimi nina ngoma ya kukanga. Mtu akiwa na njaa anafanya kazi haraka haraka. I say.
Sasa rekebisha hapo tule.
Naenda napika sasa hivi hapa chap. Yaani chap tunakula sasa hivi. Na hivi ulivyobeba mwingi huu tunakula saa hizi na usiku.
Na usiku wapi? Huu mida hii tu, maana nina ukoo, nina taifa, nina tarafa, alafu nina jimbo lipo hapa.
No, vijiji hivyo vyote vipo kwenye tumbo lako au?
Kila kitu kipo tumboni.
Kwa unga wote nisonge.
Huo wote songa, tunakula mida hii.
Ah. Sikuwezi. Naenda kupika sasa hivi. Uje utakuja kuniua wewe. Siku nyingine usifanye hivyo. Yaani wewe mtu unakuta kalala afu unamshtua kama hivyo. Ila sasa hapa kuna kitu kimenijia kwenye akili yangu.
Yeah.
Ujue na mimi nimemisi kuitwa wifi. Yaani mimi napita huko mtaani sijawahi hata kuitwa kakake Antali, mimi nampenda kakaako, sijui nini.